Ni katika ardhi yenye rutuba ambapo jasho la mkulima ndiyo tumaini la familia nyingi. Ni kwa miaka mingi changamoto zilikuwa nyingi mno: ukosefu wa maghala ya kisasa, bei zisizotabirika na upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kupitia maono mapya ya maendeleo, Bambey Enterprises ilianzishwa kwa dhamira ya kuunganisha wakulima na soko la uhakika na kuleta suluhu la kudumu.
Baada ya kuanza kuchukua mkopo TADB, tumejikuta tunapiga au tunapata hatua kubwa ya kimaendeleo. Mfano, mwanzoni wakati tunachukua mikopo na benki nyingine au tunashirikiana na benki nyingine, tulikuwa tuna magodauni ya kukodi. Lakini baada ya kuhamia TADB tumeweza kununua eneo letu, tumeweza kujenga magodauni matano makubwa, tumeweza kujenga apartment za watumishi, tumeweza kununua magari yetu. Sasa hivi tunayo magari yetu yanayo ya kutosha. Pia tumetanua soko la biashara. Sasa hivi tulikuwa tuna uwezo wa kununua tani 1,000, 2,000 kwa msimu, lakini sasa hivi tunaweza kuafford over zaidi ya tani 10,000 na kutoka kwa wakulima.
Kupitia mfumo huu mpya, wakulima hapa na hasa wakulima wadogo wadogo wamepata kile walichokikosa kwa muda mrefu, soko la uhakika.
Wananchi au wakulima wanalima kwa wingi kwa sababu kuna soko la uhakika, kwa hiyo wanalima chakula kwa wingi. Bambey anaenda kununua mazao kwa wakulima, kwa hiyo tuna uhakika wa chakula. Kama mnavyoona magodauni yamejaa mahindi, maharage ambayo ni chachu kubwa kwenye nchi yetu kwenye upande wa chakula, lakini vile vile umesaidia kupunguza umaskini kwa sababu umetengeneza ajira, umeongeza vipato, pia umeongeza pato la taifa.
Hakuna tena wasiwasi wa mazao kuoza shambani, hakuna tena kuuza kwa bei ya hasara. Sasa mkulima hapa anajua jasho lake lina thamani na kesho yake ina uhakika. Lakini mafanikio ya namna hii hayaishii kwa mkulima peke yake. Kupitia Bambey Enterprises, ajira nyingi hapa zimezalishwa.
Tumeajiri madereva wengi sana na wasaidizi wao wanaofanya kazi ya kutransfer mzigo kutoka kwenye point ya mkulima kuja kwenye warehouse. Lakini pia vijijini pia tumetoa ajira nyingi kwa sababu vijana wanajihusisha na kilimo, sisi tunanunua. Kwa hiyo tayari wamepata ajira, wana uhakika wa soko, wanamuuzia Bambey Enterprises. Tukifika kwenye pointi yetu, kwenye warehouse zetu, tumeajiri wafanyakazi wengi. Kuna vijana wanasafisha mzigo, wanausafisha, wanaufanyia kuupaki vizuri. Pia kuna vijana wanaotunza warehouse, wanafanya usafi, wanafanya fumigation. Tumeajiri watu wengi. Kwa hiyo kwenye mnyororo wa ajira tumetengeneza ajira nyingi, over 200.
Hii si tu biashara tu, ni injini ya maendeleo ya jamii nzima katika eneo hili. Leo hadithi ya Bambey Enterprises ni hadithi ya matumaini. Ni ushahidi kwamba uwekezaji sahihi unaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Kutoka kwa mkulima mdogo hadi uchumi wa taifa vinaonekana. Hii si tu safari ya mabadiliko, safari ya ukuaji, safari ya pamoja. Bambey Enterprises imejenga kesho bora leo. Sisi ni Tanzania na kilimo kinabenkika.